Naam, hatimaye hayawe hayawe yamekuwa. Msemo wa Simba Sport Club utasalia kuwa hivyo hivyo kwamba katika dimba la Benjamin Mkapa hatoki mtu, na kweli msemo huo utabaki kuwa hivyo hivyo kwa sababu umezidi kuzaa matunda. Ni baada ya mchezo wa leo kati ya Young African dhidi ya Azam Monastir, ambapo tumeweza kuona wananchi wameweza kucheza mpira wa nguvu kweli kweli na kuzalisha matunda ya nguvu na kuzalisha matunda mazuri ya kuwapatia alama tatu za kiurahisi kabisa walizozipata kutoka kwa Azam Monastir katika dimba la Benjamin Mkapa. Wamefunga magoli mawili ya nguvu na kujipatia alama tatu kabisa za nguvu katika dimba la Benjamin Mkapa, lakini Azam Monastir wao wakipoteza. Yanga imezidi kuwa ya moto, Yanga inaongoza kabisa katika upande wa kombe la shirikisho la mabingwa wa Afrika. Yanga African mabingwa wa kihistoria wanaongoza na wako vizuri. Nami nikusii tu, ngoja nisongee sana, lakini ili nikupe vitu vinono vizuri kabisa, nikusii tu uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu ili tuweze kwenda sambamba, ili hata siku nyingine usiweze kupitwa na vitu vitamu, vitu vinono kabisa kutokea hapa Sam Media, ili uendelee kwa wa kwanza kujipatia habari zetu za kimchezo za motomoto kutoka hapa Sam Media. Inabidi usubscribe ili uendelee kwa wa kwanza, na ukifanya hivyo pia utakuwa umetisha sana, lakini pia usisahau kulike na kushare sehemu mbalimbali, maana support yako ni ya muhimu sana. Lakini habari kubwa kabisa ni kupona usiku wa leo ni kuhusiana kombe la shirikisho la mabingwa wa Afrika, ambapo tumeweza kuona leo wananchi Young African mabingwa wa kihistoria Young African ni baada ya kumkaribisha Azam Monastir katika uwanja katika dimba la Benjamin Mkapa hapo saa 1 kamili jioni. Tunaona hali ya hewa ya leo haikuwa nzuri kabisa, lakini ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ni baada ya mvua kubwa kabisa kunyesha na hatimaye uwanja wa dimba la Benjamin Mkapa ukaloa kweli kweli na kuwa tepe tepe, lakini wananchi wakasema leo lazima kufa na kupona. Kocha Nasri Nabi alikuwa ameshakwisha kukiandaa kikosi chake kabisa, kikosi kizuri cha kuweza kudili nao, cha kuweza kupambana na Azam Monastir, na ndio maana tulipoona ilipofika saa 1 kamili jioni, hatimaye mechi kaanza katika dimba la Benjamin Mkapa. Kiukweli mambo yalikuwa mazuri sana kwa upande wa Young African, lakini magumu sana kwa upande wa Azam Monastir. Lakini pia hata Young African wamepata wakati mgumu sana, ni baada ya uwanja kuloa sana tepe tepe, ukishika mpira unashangaa unadondoka mwenyewe, kama tulivyokuwa tukiona wachezaji wanadondoka wenyewe, na hii ni kutokana na uwanja kuloa sana. Lakini hatimaye tukaona mechi kaanza hapo saa 1 kamili jioni, mchezo ukawa mzuri kabisa kwa upande wa Young African, lakini Waarabu yani Azam Monastir wakawa wanapoteana kweli kweli kutokana na hali ya hewa, lakini walizidiwa hata hivyo, maana Young African alikuwa vizuri kweli kweli, alimiliki mpira vizuri asilimia 72, lakini asilimia 28 Azam Monastir wao ndio walimiliki, lakini Young African akawa juu kabisa kwa kumiliki mpira vizuri. Hatimaye tukaona mechi kazidi kuwa ngumu kabisa kwa pande zote, lakini Young African nao kazidi kupambana, japo waliumiliki mpira mzuri, lakini nao walikuwa na wakati mgumu, na hii ni kutokana na uwanja kuloa sana. Lakini hatimaye tukaona penalty, mpira ambao ulichezwa kabisa kwa Akumlazi, mpira ulichezwa vizuri, hatimaye akaukamata Jesus Kapeli Morocco, na baada ya kukamata mpira ule akatengeneza bonge la assist kali kabisa na kumpasia Kennedy Msonda. Kennedy Msonda naye hakuwa mchoyo, ni baada ya kukamata ule mpira akaupiga kupitia kichwa chake na kutikisa nyavu za Waarabu, hatimaye goli likaingia katika kamba, na hatimaye Kennedy Msonda akawa amefunga goli moja na kuwatangulia Azam Monastir na kuwapa ushindi Young African. Kennedy Msonda akaanza kuwanyanyua mashabiki wa Young African, simameni mwanze kufurahia ushindi huu, na mashabiki nao hawajapinga, wakaanza kushangilia ushindi mkubwa ambao Kennedy Msonda aliweza kufunga katika dakika ya 34, na hii ni baada ya mchezaji Morocco kutengeneza assist kali kabisa nzuri ya kupendeza Jesus Kapeli Morocco na kumpasia Kennedy Msonda, na Kennedy Msonda naye akatikisa nyavu kupitia kichwa, goli alilopiga kupitia kichwa na hatimaye kuwapa ushindi Young African na kutangulia mbele kwa goli moja.
Hatimaye mchezo ukazidi kuwa mzuri kweli kweli kwa upande wa Young African, japokuwa kuna wakati walikuwa wanazidiwa, lakini mchezo ukazidi kuwa mzuri sana kwa upande wa Young African. Azim Monastir akizidi kupata wakati mgumu sana wa kumiliki mpira, mechi ikaendelea kuwa tamtamu kweli kweli, lakini tukaona hata mzee Fiston Kalala Mayele alikuwa anakosa kosa sana magoli, lakini na yeye sio yeye, ni kwa sababu ya uwanja kuloa, na ndio maana Fiston Kalala Mayele alikuwa anakosa sana magoli. Lakini tukaona hatimaye mapumziko na wakaenda kupumzika, lakini ni baada ya mapumziko kurejea katika kikosi uwanjani, mechi ikaendelea kuwa nzuri kweli kweli, mtanange ukaendelea, moto ukaendelea kuwa moto. Azim Monastir Waarabu kutokea Tunisia wakawa wanapelekewa moto wa nguvu na Young African. Young African amewapelekea moto wa nguvu kweli kweli Azim Monastir. Hatimaye tukaona mchezo ukaendelea kuwa mzuri kweli kweli, Kennedy Musonda akakamata mpira na hatimaye akaendelea kutengeneza assist nzuri kweli kweli. Tukaona pia katika dakika ya 60 ni baada ya kutengenezwa assist kali, Fiston Kalala Mayele akapigiwa mpira na hatimaye Fiston Kalala Mayele akamchungulia golikipa wa Azim Monastir, akamwona jinsi alivyokaa, kisha Fiston Kalala Mayele kampelekea moto wa nguvu golikipa wa Azim Monastir, na hatimaye goli lile likaingia katika kamba. Hatimaye Fiston Kalala Mayele alikuwa na uchungu sana wa kuweza kutetema, alikuwa na uchungu sana wa kuweza kutetema. Hatimaye Fiston Kalala Mayele katika dakika 60 ni baada ya kutikisa nyavu akanyanyua mashabiki wa Young African, furahini na kushangilia, kisha tetemeni. Hatimaye wananchi wakaanza kutetema na Fiston Kalala Mayele pia akatetema, maana alimisi sana muda hajatetema, leo tena akatetema na kuzitikisa nyavu hizo hizo za Waarabu. Watu wanasema Waarabu hawafungiki, lakini leo wamefungika kwa Mayele, wamefungika. Mayele ametikisa nyavu na kuwapa ushindi uongozi wa Young African. Hatimaye Young African akawa na idadi ya magoli mawili katika kipindi cha kwanza goli moja, na katika kipindi cha pili magoli mawili, goli moja. Hatimaye yakawa jumla ya magoli mawili, huku Azim Monastir wao wakizidi kushangaa hawana goli hata moja, lakini Young African yeye akawa ametangulia kuwa na magoli mengi. Lakini mpaka leo Young African ana hatua kubwa sana ya kuingia robo finali kibabe kabisa. Ameweza kujinyakulia pointi 3 za nguvu kabisa katika dimba la Benjamin Mkapa. Halafu pia ameweza kujifungia magoli mawili kabisa kibabe, ambao goli moja lilifunga Kennedy Musonda katika dakika 34, na hii ni baada ya assist kali ya Jesus Capel Morocco. Lakini Fiston Kalala Mayele na katikisa nyavu za Waarabu katika dakika 60, hatimaye Yanga wakawa na magoli mawili, lakini Azim Monastir wao wakawa sufuri kabisa, hawana goli lolote. Lakini ushindi hatimaye ukaenda kwa wananchi, mabingwa wa kihistoria Young African. Mpaka sasa mechi ya kombe la shirikisho na mabingwa wa kombe la shirikisho la mabingwa wa Afrika ambao wanaongoza kabisa juu juu kabisa kileleni hapo wamekaa wananchi wao, wana alama zao 10 na magoli yao 9. Wao wananchi mabingwa wa kihistoria, wao ndo wapo juu, wanaongoza katika kombe la shirikisho la mabingwa wa Afrika. Hawa wananchi mabingwa wa kihistoria ndo wanaongoza kombe la shirikisho la mabingwa wa Afrika, kombe la shirikisho la mabingwa wa Afrika. Yanga ndo wanaongoza, wapo juu kabisa na pointi zao 10 kwa kujifungia magoli 9, lakini wapo sawa na Azam Monastir, lakini Azam Monastir yupo chini ya Young African, lakini Young African ndio anaongoza juu. Azam Monastir nayo yupo chini ya Young African, japo wako sawa pamoja pointi, wapo sawa pointi 10, lakini Azam Monastir wao wana magoli 8 tu. Kwa hiyo anayeongoza juu kabisa ni mwananchi Young African na pointi 10 na magoli 9, lakini Azam Monastir wana pointi 10 nao, lakini wao wana magoli 8 tu mpaka sasa. Lakini chini kabisa nafasi ya tatu Real Bamako ambaye alikula kichapo cha goli 2 hapa katika dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya Young African, na yeye amejitutumua kwelikweli baada ya kumpiga TP Mazembe leo. Hatimaye Real Bamako la yeye sasa yupo nafasi ya tatu kabisa kibabe, yeye ana pointi zake 5. Real Bamako ana pointi 5 mpaka sasa. Lakini chini kabisa TP Mazembe ambaye ndio alikuwa nafasi ya tatu ameshushwa kabisa na kuwekwa mkiani. Sasa yeye yupo chini kabisa nafasi ya 4, yeye ndo anashika mkia, ana alama zake 3. Lakini juu kabisa anaongoza ni Mwananchi.
Tukae mkao wa kula sasa, Young African atakapoenda huko nchini Kongo kwenda kuikabili timu ya TP Mazembe itakuwaje? Maana wananchi wako vizuri kweli na wanazidi kupambana. Tukae mkao wa kula tuweze kuona ni nini watatuletea, maana wananchi wamekuwa wa moto kweli kweli sasa hivi, huambii kitu, wako vizuri sana, wamezidi kuwa bora kabisa. Na hii ni Sam Media Online TV, ili uendelee kuwa wa kwanza kabisa kujipatia habari za moto moto za kimichezo kabisa. Ni kusii tu endelea kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani nakuomba usubscribe ili uendelee kuwa wa kwanza kabisa kujipatia habari za moto moto kutoka hapa Sam Media. Pia nikusii endelea kulike, kushare na kucomment na kushare sehemu mbalimbali, maana support yako ni ya muhimu sana kwetu sisi Sam Media. Na hii ni Sam Media Online TV.